Ulikutana na kiumbe hageuki. Ulikutana na kiumbe hageuki. Nitangaza habari njema kwa kina mama, kwa sababu sasa ni njema, sasa imechakatwa, imechakatwa. Utakaye kuwa na uwezo wa kushona lile gauni la kumwaga tu, ila nadhani eneo mtakalo ni jukwaa ambalo mtafanya nije niwageuke ni ule mkanda mnaoanza kutuonyeshea matiti. Niwanong'oneze, niwanong'oneze. Mimi tabia nyingi za Kiislamu ndo tabia za Mungu. Hilo msimwambie mtu takbir. Hiyo msiende kuongea. Ndio maana ninanong'oneza hata kwenye mitandao hawasikii. Nimepiga tu kelele hii takbiri. Sasa kwenye mitandao wakaama mupo, wakaama nipungieni, eti mnatawanyika tukisema takbiri. Takbiri manake Mungu mkuu. Mungu mkuu. Sasa mkitawanyika kama Mungu sio mkuu, nendeni. Kwani aliyewaambia Kiarabu ni majini nani? Kwani hapa nikiwaambia Kiara Nkurumba hamsemi amen? Kwa sababu Kiara Nkurumba ndio hiyo hiyo Mungu ni mkubwa au Mungu mkuu. Kwa Kinyakyusa, Kihaya, Kisukuma, Kisafwa, hivyo sio majini. Kiarabu ndio majini. Hiyo mlipandikizwa na wazungu, kwa sababu wazungu waliona Mwarabu Mungu amefomu moja ya dini inayoweza ikawa na tabia zake, akajua Waafrika mkiiga zile tabia mutatoka mikononi mwa haramia anayeitwa mzungu. Ndio maana anajaribu kuwakosanyisha mzungu na lugha na Mwarabu na lugha yake. Sasa mnisikie na wanong'oneza akina mama, hiki kikopeo ni kama tutapumzika. Au kukiweka pembeni, ila kagauni yako liko vaa ndani peke yake ndo hatukataki. Ako ulikovaa peke yake ndo usivue hata hapa. Ako hatukataki. Tunalotaka mojawapo, mengi anashona mama wanayo akina Betha na watu kadha wa kadha. Lugha rahisi linakuwa kama dela, alichongi matiti wala alichongi matako. Besa amepona, kimbelembele kimemrudia. Umeliona toka juu mpaka chini linafanana. Umeliona? Sasa kwa nini hatutavaa moja kwa moja lile la Kiislamu? Kwa sababu hatufikiri kufanya vitu vya kutatanisha. Tunataka vitu vinavyoleta mantiki. Umeona eh? Aliyekwambia uje juu hapa nani?
Umeiona hiyo eh? Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo utakaye shona hivyo itakuwa badala ya joho, itakuwa badala ya kikopeo. Mungu ametaka tujisitiri, sio tujiadhibu. Kwenye hilo joho tulikuwa tunatafuta njia. Sasa kwa kadri tunavyoendelea na ibada, tunaiona njia imesafishika kichwani, kwamba bila shaka hata akina mama wapite katika njia hii, nao watajipatia raha nafsini mwao, kwa sababu hakutakuwa na kitu kinachowabana kwenye shingo. Haleluya! Kilichotufikisha hapa ni msimamo ulio sahihi na uliohakikiwa, ambao mvua inyeshe jua liwake, mimi nakwambia tunapita hapa. Na nataka nikwambie hili vazi unaoliona hili litakuwa ndo vazi la taifa. Taifa la Tanzania ni taifa ambalo ni nchi ile yenye raha, ambayo inatakiwa iwe ni raha. Hata nikishindwa mimi, hii mbegu ninayoipanda ndani yako kwa jina la Yesu itaenda kuota na itaenda kuzaa haya. Yaani nikisema, ngoja niwaambie, ngoja niende mbali, vitu vingine hatuwezi kuvitekeleza sasa hivi, lakini ndio tunakokwenda. Nimewaambia hivi, nimewaambia kwa kuwanongoneza, tabia nyingi za Kiislamu kwangu mimi ndio tabia za Mungu. Tabia nyingi za Kiislamu kwangu mimi ndio tabia za nani? Mnaona ukaaji ambao kwa sehemu kubwa wanawake mko huku, wanaume mko huku. Mfahamu hivi, katika ibada tunazoenda mbele, hata mtakakokuwa mnatokea, yani hata kama tunaishi hapa tuko kwenye kongamano, itakuwa ni vigumu sana mwanamke kuonekana upande walioko wanaume kwa namna yoyote. Yaani iwe ni chakula, iwe ni kuoga, iwe ni nini, itakuwa vigumu sana mwanamke kuonekana upande waliko wanaume. Hata tukiwa kanisani, hata vile mnavyocheza, yani hayo mengine yenyewe mwanze nayo. Ni marufuku mwanamke kuwa kwenye mstari wa wanaume. Mkipanga mstari mmoja wanawake kama ni wachache, basi waliokuwa mbele watoke wakaunge nyuma kule. Lakini hapa ni mwanamke, hapa ni mwanaume, hapa yani kwa mfano sasa hivi, kwa mfano wanawake mliokaa huku kaeni huku, wanaume mliokaa huku kaeni huku. Kwa mfano, hata mlio kwenye mitandao, wanawake wakae upande mmoja, wanaume wakae upande mmoja. Kwa mfano. Ni kwa mfano. Mama anasema zawadi kwa ajili ya kusoma rudi. Ila Tutatafuta maiki ambayo ibaki kule, wewe utasomea maiki uzuri ziko mbili. Maiki mbili si zote zikoni. Zisipokuwa oni, mmoja atakuwa anasomea akamba, tutaisogeza hapo kwa sababu hapana vita. Haleluya. Wewe uliyeshika mtoto kama unataka ndani au huku, ni hapo wanne huku. Wanaume wote nyie mliokaa hapo nyuma huku. Tunaweza na kuanzia leo Jose utakuwa mlindi mama Jeni. Anapokuwa mama amekaa ndipo utaenda kukaa. Jose utanilinda mimi tu. Kwa hiyo rudi pale alipokaa, ombeni, bila shaka mama ndo atakapokuja kukaa. Akija kukaa kule Jose anakoamu utakuwa unamfuata. Jose utakuwa unakaa na mimi pale pembeni, na yani kwa wewe na kuruhusu kwa sababu unakuwa na kazi maalum. Ila hautamlinda, hautakaa alipokaa mama. Bwana asifiwe. Yaani kuanzia leo huo ndio utaratibu na kote mtakakuwa mnafanya ibada. Asiweko mwanaume aliyekaa nyuma ya mwanamke au mwanamke aliyekaa nyuma ya mwanaume kwenye maeneo ambayo inawezekana kupangana tofauti. Kwenye mitandao, amina. Hivi Songea ni wanaume watupu. Nimesema gawanyikeni, nimesema kwa mfano. Kuanzia hapo alipo huyu anayefanya kwa Devi, huyu nani huyo? Brai. Hapa alipo Brai, huyu aishie huyu wa blue. Ulipo Brai hapa nenda kule, nione mwanamke hapo pembeni ameelekea huku. Alafu pawe panakuwa na kage, pengine kwa sababu ya mnavyo wanawake kuanzia hapo kwenda huku. Na musiwe hata kama mnafanya ni ibada, musigusane mabega. Hata kama mmebanana kwa ajili ya kufanya ibada ili muonekane wote, lakini lazima pawepo na kaspace ambako hamugusani mabega. Hata kwenye maombi tutagawa sawa na wingi, sawa na wingi wa watu eneo hilo. Nitataka watu ambao mtakuwa mmejitolea muwe mnakumbuka kwenda kuweka mpaka, kwamba mpaka hapa, yani kuna mtu unajiongeza, tunajua wepi wengi waishie wapi. Ukiingia ndani ukakuta wanawake wameongezeka sana, nenda kasogeze wanaume waambie ishieni hapa. Mmenisikia?
Sio mtumishi Mwangosi haiwezi peke yake. Yeyote utakayekuu unakumbuka huo utaratibu, ingawa tu mwingine utakuwa hata uhesabu uwepi ni wengi, unasema tu mpaka ni huu, sio hatuna mpaka maalum. Hata kwenye foleni ya chakula, wanawake mstari wenu, wanaume mstari wenu. Sikia, yani mimi dhambi najua unaweza ukaishinda hata kama iko karibu na wewe, lakini nataka ungeishinda kwa utaratibu usio na gharama. Uishinde dhambi kwa utaratibu usio na nini? Usio na gharama. Hapo nyewe viumbe ndio nadhani mnayopenda kujichomeka kule kwa sababu mnajipendekeza muolewe. Inaonekanaga wanawake ni wachache, kumbe mnakuwa mmejaa kule. Mpaka mama jana aliposti akasema kanisa ambalo wanawake ni wachache kuliko wanaume. Lakini hapo ukiangalia unaanza kuona ni kama namba zinaelekeana. Bwana asifiwe. Sasa haya ninayofanya haya, bila shaka kama kina engineer amekumbuka, wengine wote mmejisahau. Kama amejikumbuka kurekodi kaeneo kama haka, unarekodi mnaposti kwamba Mbarikiwa apanga watu kanisani, kwamba sasa watu, kama unaweza ukarudi kwenye YouTube huko, ukarudi uirekodi kwenye YouTube, kwa sababu kwenye YouTube inakubali kurudi, alafu kairekodia kule. Kuanzia hapo nilipopanga rusha, usizani. Anasemaje engineer? Mtarusha, si ndio? Usizani nikiongea kama mambo kama haya ni mepesi. Wenye kutukana watatukana, lakini kila mtu ndani anasema ile ndo asili ya kanisa, ile ndo asili ya wokovu. Usahihi sio kitu utakachofurahiwa na kila mtu, ila usahihi ni kitu kitakacholeta tija kwa waliofurahi na ambao hawakufurahi. Sasa usizani jambo hili nalifanya hapa, usizani nalifanya hapa, maanake muda mwingi nimelifikiri, muda mwingi nimelifikiri, nikawa natafuta ni kwa namna gani, kwa sababu nakwambia hivi, nimekuwa naangalia kwa mfano tulivyokuwa tunaimba, yani tunavyoimba zinavyopendeza, tumevaa pamoja, tukiwa tumekaa pale, nikiwa nimekaa pale naona yani vile kuna wakati fulani nilipiga picha nikaona ni picha zinavyoonekana kwenye simu, yani ni picha kweli kweli. Nikasema imagine, wakati napiga picha pale nikasema imagine liuwanja liwe limejaa, alafu wanawake wamegawanyika, wamekaa upande mmoja wamependeza, wanaume wamekaa upande mmoja wamependeza. Nikasema hapo hata kama mapepo hayajatoka, hata kama watu hawajaambiwa Mungu yupo, kwa kuona tu vile wanasema bila shaka hapa mimi nitapona, bila shaka mimi hapa yani lazima hapa Mungu yupo. Why? Mungu ni nini? Mungu ni usahihi. Mungu ni mpangilio. Mungu ni nini? Usahihi ama mpangilio. Yaani huyo ndo Mungu. Mkijipangilia tu, cha kwanza ambacho watu wanaanza kuona mnamcha Mungu, mnasali, mkijipangilia tu. Bwana asifiwe. Ndio maana jeshi au maaskari wamechukua tabia za Biblia. Ndio maana huvaa sare. Wamechukua tabia za nini? Za Biblia. Huko unakoita mbinguni wanavaa nguo moja, alafu hakuna mwanaume au mwanamke.
Kwa hiyo sisi hapa, kwa sababu sasa pana mbuzi na nguruwe, lazima mbuzi na nguruwe watenganishwe. Bwana asifiwe. Hamjaribiwi ndio, mmeokoka ndio, lakini kwa nini yaweko na mapambano mengine ya kugusana bega? Niliwahi kusema wakati fulani, yaani mimi naweza kukutenga na dhambi manually, na kutenga na dhambi manually, yani kwa taratibu za kawaida hivi. Comment utakazosoma, mnaudhibiti mwili kwa ukali, hey. Mnaudhibiti mwili kwa ukali, hamjaokoka, nye mnapigana vita kwa jinsi ya mwili. Unifuatilie chawa wa wazungu. Kichwa somo inalofundisha hapa ni maombi, sio kupigana vita katika, sio ndo maana ya kupigana vita katika roho. Fuatilia somo zima hili, utajua kushinda dhambi ni kanuni. Ndio maana Biblia haikusema jikazeni mbele ya zinaa, ikimbieni zinaa, sio kwa miguu iliyo katika ulimwengu wa roho. Ikimbieni zinaa kwa miguu yenu. Sasa ni kwa nini? Ni kwa nini? Hata mkikaa, lakini walau panakuwa kama kuna siti ya mbele, siti ya nyuma, pasiwe na kugusana mabega. Kama in case ikitokea no way out, hapo ndo mnachangamana. Kwa mfano kwenye daladala, kwenye bajaji, whatever. Na maeneo mengine, hata kwenye gari yetu. Lakini kwa kipande kikubwa tutaishi kama tusio na imani vile, kama tusio na imani ambao hatujaokoka sana. Tutaishi kama ambao hatujaokoka sana, lakini ili hali ndo tuliookoka kuliko waliookoka. Sasa haya, unajua, asante sana. Sasa hapo sitaweza kuziona sana, wataziona wengine, mnisaidie simu. Bwana asifiwe. Sasa haya, usione kwa nini watu wanashtuka.